Isiolo oye!
Haya, haya, asanteni sana. Haya, Mataeriamun, Bwana asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru wangwana na warembo wa hapa Isiolo kwa kunikaribisha. Asanteni sana. Nataka niambie maaskofu waliokuja hapa leo ili tuweze kuungana, tushirikiane, tuweze kufanya kazi ya kanisa pamoja, ya kwamba tumefika hapa kama marafiki zenu na kama marafiki wa watu wa Isiolo. Isiolo, mimi ninafurahi sana na nataka niwashukuru kwa sababu mimi na Mheshimiwa Rais tulikuja hapa kwenu tukaomba kura yenu, mkawa wangwana, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, ndio tumeunda serikali ya Jubilee. Nataka niseme asanteni sana watu wa Isiolo. Mumesikia vile nimesema? Nimesema asanteni sana. Jambo la pili, mimi nataka vile vile niwashukuru. Nimetembea hapa Isiolo mara karibu 20 na kila mara nikikuja Isiolo County mimi nakuta watu wachangamfu, watu wazuri, wenye heshima, wenye nidhamu na watu wa bidii. Mimi nataka niseme asanteni sana, tuko pamoja na nyinyi na tutatembea pamoja kidete. Sawa sawa. Mimi nataka niseme vile vile ya kwamba kwa sababu mulitupatia nafasi ya uongozi tukiongozwa na rais wetu Uhuru Kenyatta, kuna kazi ambayo tunafanya ya serikali ya Kenya hapa Isiolo. Tulikubaliana ya kwamba hapa Isiolo mjini mambo ya maji na sewage system tumeweka pesa milioni 800 na hiyo program imekamilika, inabaki kufunguliwa. Tuko na mradi ingine ya last mile ya Isiolo Town ya mambo ya maji. Tuko na mradi wa maji wa Modogashe. Haya mambo yote tukiongeza na Crocodile Jaw Dam ambaye ni dam kubwa ambaye tukianza hiyo mradi italeta maji Isiolo na itapeleka maji Meru. Hiyo program iko katika mipango yetu, na mimi nataka niwaambie watu wa Isiolo tutatembea pamoja safari hiyo. Vile vile nikiwa hapa Isiolo niliweka pesa ya kutengeneza barabara zote za Isiolo Town, kwa sababu pale mbeleni ilikuwa ni barabara ya vumbi, lakini saa hizi karibu tunakamilisha ile tunaita Isiolo Town Roads ambazo zinajengwa. Vile vile tunajenga barabara kutoka Isiolo kwenda Oldonyiro. Hiyo barabara inatembea saa hizi na tumeweka pesa na tunaweka lami kwa hiyo barabara. Vile vile wakati nilikuwa hapa niliwaeleza ya kwamba tutawajengea barabara kutoka Isiolo hapa kwenda Kiutine, kwenda Kina mpaka Modogashe, karibu kilomita 70. Hiyo barabara inajengwa saa hizi. Ni kweli ama si kweli? Vile vile niliwaeleza ya kwamba mpango wetu wa kuunganisha stima katika Kenya hatutawacha Isiolo nyuma. Tulianza 2013, tumeweka stima kwa manyumba za 2013 tulikuwa na manyumba 6,000. Leo tumesukuma imefika nyumba 20,000 imeunganishwa na stima hapa Isiolo. Kufikia mwisho wa mwaka huu wa 2021 tutakuwa tumefikisha manyumba 25,000, na hiyo kazi tunaisukuma kwa sababu hatutaki kuwacha sehemu yoyote ya Kenya nyuma. Vile vile Ningependa kusema nilianza na huyu Samal ambaye alikuwa mjumbe wenu wa zamani. Tukaanza ile Technical Training College iko hapa Merti. Si ni kweli? Na kuna ingine sasa tunajenga kule Garbatula. Hapa Isiolo tunataka vijana wa hapa Isiolo, na nataka vijana munisikize kwa makini. Vijana muko? Isiolo vijana muko? Sikizeni my friends kwa makini. Hiyo Technical Training College tunajenga pale, tumeweka pesa ya kujenga, tumeweka vifaa, tumeweka tayari, tumeajiri walimu na tumewapatia pesa ya basari. Nataka niwaambie wazazi, hiyo college ambayo tumekamilisha ya Merti na ile ingine tutakamilisha ya Garbatula, tunataka kupatia nafasi hawa wangwana vijana wa Isiolo waweze kupata ujuzi wa ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote. Na ndio sababu tumeweka pesa ya basari. Na sababu yetu ya kufanya hivyo ni kuwatayarisha vijana wa Isiolo kwa wingi katika ile program tuko nayo ya kuzalisha kazi ya Big Four. Hawa vijana wawe wamepata taaluma, wawe wamepata teknolojia, wawe wamepata ujuzi, ili tuhakikishe ya kwamba wakati Kenya inasonga mbele, Isiolo iko sambamba, tunasonga mbele pamoja. Wangwana wa Isiolo, tuko pamoja? Mnanielewa? Kwa hivyo vijana, mjipange. Kazi yenu si kupiga makofi peke yake. Kazi yenu si kupiga mayowe peke yake. Kazi yenu vile vile ni kujipanga na Training College. Wewe uwe na ujuzi wa ufundi na teknolojia. Ndio tukiuliza mambo ya housing ikianza hapa Isiolo, tukiuliza plumbers wapatikane wa Isiolo, tukiuliza electricians wapatikane wa Isiolo, tukiuliza technologists wapatikane wa Isiolo, tukiuliza carpenters wapatikane wa Isiolo, tukiuliza masons wapatikane wa nani? Nyinyi vijana mnanielewa? Mnanielewa my friends? Ndio sababu hiyo nataka niwaambie, hiyo ndio barabara ambayo tutatumia kubadilisha Kenya hii. Na sababu hiyo ndio nimefika hapa kuungana na nyinyi leo katika maendeleo ya makanisa yenu, kwa sababu mbali na yale yote tunafanya, ni Mungu aliye juu ndio atatuwezesha tuweze kupita barabara ambayo itatufikisha mahali tunaenda. Tuko pamoja Isiolo? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, kwa sababu sisi wote ni timu moja. Sisi, mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tulikuja hapa tukatafuta kura zenu na tukatembea Kenya mzima, ndio tukaunda serikali ya Jubilee. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie kazi tumefanya, tumeweka msingi, tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, tumejenga Technical Training College, kwa sababu tulikuwa tunajenga msingi ili tukabiliane na changamoto mbili za Kenya, umaskini na ukosefu wa kazi. Mimi nataka niwaambie awamu ya pili ya hii serikali yetu ni kuhakikisha ya kwamba kupitia mpango wa Big Four tunazalisha nafasi za kazi kwa vijana, nafasi za kazi katika manufacturing, katika agro processing, katika value addition, katika program ya housing, ndio vijana mamilioni wapate ajira, tuondoe shida ya ukosefu wa kazi na tuondoe matatizo ya vijana katika kila familia. Kuna vijana wawili, watatu, wanne wamemaliza shule lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kazi yetu ya pili ni hiyo mimi nimewaambia ya kuhakikisha ya kwamba mahasla wote Kenya, wale watu ambao wako chini, mama mboga na yule wa kusukuma mkokoteni na wheelbarrow na yule ambaye yako kwa kiosk na yule wa kinyozi, hawa watu wote mahasla tuwatafutie namna ya kuhakikisha ya kwamba hata na wao wanachangia katika kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya kupitia kwa msaada wa serikali. Nyinyi mnanielewa?
Mnanielewa? Ndio tunasema kazi ni kazi, hata ile kazi ndogo ni nini? Na mimi nataka niwaulize marafiki zangu, kama uko na kazi kubwa, wacha madharau. Kama uko na biashara kubwa, wacha madharau. Hata biashara hiyo ndogo ni biashara vile vile, kwa sababu kazi ni kazi. Na mimi nataka niwahakikishie hivi, sawa sawa? Mimi nataka niwahakikishie hivi, hiyo biashara ndogo tumesema safari hii tukiunda serikali 2022, budget ya mwaka ujao, vile tunaweka pesa ya CDF ambayo tumetumia kujenga shule, ambayo tumetumia kujenga Technical Training College. Mwaka ujao, mbali na kuweka pesa ya CDF milioni 100, tutaweka milioni 100 ingine ya kusaidia hawa mahasla wapate pesa ambayo watakopa bila ya kulipa interest, waweze kufanya biashara ya bodaboda, wafanye biashara ya kinyozi, wafanye biashara ya saloon, wafanye biashara ya maboga, kwa sababu tukizalisha uchumi kutoka hapa chini tutaondoa umaskini hapa chini na Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Mnanielewa? Na ndio tunasema siku nyingi tumeendesha taratibu ya uchumi ile inaitwa trickle down, ati pesa inawekwa juu, kampuni ni chache, alafu watu waajiriwe, wale wengine wengi wategee kule chini, pengine kwa bahati inaweza kufika chini. Safari hii tunasema hatuanzi juu, tunaweka pesa ya serikali chini kwa mwananchi, tunaweka pesa ya serikali kwa mtu ya mama mboga na huyo wa kiosk, ili tuzalishe uchumi kutoka chini tupande juu, kwa sababu wale wako juu wako na uwezo, watajipanga. Watu wa Isiolo mnanielewa? Watu wa Isiolo mnanielewa? Na mtu asiwadanganye ya kwamba haiwezekani. Hii serikali ya Uhuru Kenyatta na mimi ndio tumejenga reli, ndio tumejenga mabarabara hii yote, ndio tumeunganisha stima ikafika watu milioni 5, ndio tumeunganisha maji, ndio tumejenga hii Technical Training College. Sasa itatushinda sisi kushughulikia mahasla? Watu wawache mchezo nani. Hiyo kazi lazima tufanye. Kama tulijenga reli, mambo ya mahasla itatushinda? Mambo ya kutafuta kazi itatushinda? Ndio mimi nataka niwaambie, mimi niko tayari na nataka nihakikishe ya kwamba sote, bila ya kujali nani ametoka wapi, ni wa dini gani, ni wa kabila gani, ni wa rangi gani, sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Na hivyo ndivyo tunataka kusukuma mambo ya Kenya iweze kwenda mbele. Watu wa Isiolo tutaungana, tutaungana pamoja. Hebu nione wale wanasema tutaungana pamoja. Isiolo, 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 tuko pamoja. Na nyinyi mnajua mimi ni mtu wa heshima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Rais na mimi tulienda kuomba kura kwa pamoja, ndio tukaunda serikali ya Jubilee. Na mimi nimemheshimu rais sana. Yeye ndiye mwenye kusema kwa hii serikali, na sijawahi kusema kinyume ya rais kwa sababu ya heshima. Hata kama kazi ambazo ningekuwa nafanya mimi kama naibu wa rais inafanywa na wengine, mimi pia nimeheshimu uamuzi huo, kwa sababu mimi nataka umoja katika taifa letu la Kenya. Hakuna mashindano kati yangu mimi na rais wa Kenya. Yeye ndio mkubwa wetu, tunamheshimu. Mimi ninafanya kazi ile ambaye rais ameniambia nifanye, na hakuna kazi hata moja ambaye rais ameniambia nifanye na sijafanya. Kwa hivyo mimi niko tayari kushirikiana na watu wote, kwa sababu sisi ni taifa ambayo tuko na heshima. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Isiolo? Tuko pamoja. Mimi nawaambia Wale walikuwa wa upinzani wa zamani, kwa sababu siku hizi hawajulikani kama wako upinzani ama wako kwa serikali. Mimi nataka niwaambie hawa wangwana wa upinzani wa zamani, kwa sababu sasa hawajulikani wako upinzani ama wako kwa serikali. Mimi nataka niwaambie wawache kuja kutuletea kisirani na wawache kuja kutuletea makasiriko. Hawa watu ambao wangefanya kazi ya upinzani, wakati historia ya serikali ya Jubilee awamu ya pili itaandikwa, haitakuwa ile Jubilee ilifanya ama haikufanya, itakuwa ile upinzani ambayo ilianguka ikasambaratika mpaka haijielewi kwamba ni upinzani ama ni serikali. Mimi nataka niwaambie hawa wangwana ambao walitutembelea katika serikali ya Jubilee, either wakubali waketi na sisi na wanyamaze, ama watoke waende zao, kwa sababu hauwezi kusema unashirikiana na sisi na huku unatuuliza wapi laptop, na huku unatuuliza wapi stadium, na huku unatuuliza sijui makosa ya Jubilee, na huku unatuambia ya kwamba hakuna kazi Jubilee imefanya. Mimi nataka niwauliza the former opposition, and I want to tell the former opposition to make up their mind, either to hang out with us or to quit, because you cannot have your cake and eat it, my friends. You cannot at the same time say you are in partnership with us, and at the same time you are telling us the Jubilee administration has done nothing. I want to tell you that Jubilee administration's record is clear. We have constructed the SGR. We have done 5,000 kilometers of 7,000 kilometers of tarmac. We have done 5 million Kenyans connected to electricity. We have 140 technical training colleges built by the Jubilee administration. So if you cannot see what the Jubilee administration has done and you are using your partnership with us to undermine our government, it is time to exit. Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tunaelewana ama hatuelewani? Watu wa Isiolo, and I want to say for the avoidance of doubt, there is no contest between me and my boss, the President of Kenya. Him and me went to look for votes across the nation. We shared an agenda. We shared a vision. We shared a plan. We shared a manifesto that brought the Jubilee administration into being. And going forward, there is absolutely no contest. And I respect the decision of the president, and the president calls the shots. He is in charge and he takes all decisions. And I have not countermanded any decision. And I will continue to work as Deputy President of the Republic of Kenya, because that is my place in the Constitution. And we want to tell our competitors, do not bring confusion into our government. We know where we are going, we know where we are, and we know how to get where we are going. Tuko pamoja watu wa Isiolo? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Mimi nawauliza kwa sababu shida ya Kenya sio formula ya kugawana, kwa sababu ile tunagawanya ndio ile iko. Shida ya Kenya ni formula ya kuunda mpya na ya kutengeneza. The challenge we have as a nation is not the formula on how to share what we have. The challenge we have as a nation is on the formula to create jobs, to create opportunity, to create wealth. That is the challenge we have as a nation, and that is where we need to find the solution. The solution is not in the formula of sharing. The solution is in discovering the formula of creating opportunity, creating wealth, creating jobs. That is where the solution is. Nyinyi mnanielewa watu wa Isiolo?
Tumekubaliana? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Bas, sasa sisi tulikuwa tumeitwa hapa tukuje tufanye mchango ya makanisa, si namna hiyo? Na nyinyi ni watu mnaamini Mungu, eh? Nyinyi mnaamini Mungu? Mnajua Mungu ndio mwenye kusema? Mnajua Mungu ndio kusema? Hebu nione wala wanasema Mungu ndio kusema. Haya, sasa tuanze na Bishop. Bishop, kuja utuambie story hapa, uniambie ni mambo ni namna gani. Bishop, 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 Bishop.